Yesu aliishi maisha ya kimaskini ili sisi tuwe matajiri.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe kuwa maskini ni tatizo pia, mtumishi.
Of course. Yeah, tatizo kubwa, tatizo.
Hivi unaweza ukasemeaje? Mimi naweza kusema umaskini ni dhambi kwa sababu Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo kitendo cha sisi kuwa maskini, hebu mtumishi, inakuwaje hapo?
Yeah. Kweli, yani ukifikiria tunakuwa tunamkosea sana Mungu.
Ndio.
Tunakuwa tunamkosea Mungu kwa sababu gani? Kama kila mafanikio nyuma yake kuna spirit.
Yes.
Obvious. Sasa kama adui ameonyesha watu wake wana mafanikio, alafu sisi tunashindwa kuprove sasa kwamba Mungu wetu ana nguvu.
Ndio.
Kuna spirit inayotusaidia sisi tufanikishe katika ila jambo hili na tunashindwa, ni kosa mbele za Bwana.
Ndio.
Na ukijaribu kufikiria, nikijaribu kuwaza kidogo kwenye wana wa Nuhu pale, baada ya kuzaliwa watoto watatu pale, vikatokea vizazi ambavyo vilikuwa na lugha moja.
Ndio. Ndio.
Baadaye wale watu walifikiri kwa fikra zao kwamba tujenge mnara. Kwanza zilianza nini?
Fikra.
Fikra.
Yes.
Mungu kwa kuangalia fikra zao akasema, wanaweza kweli wakafikisha huu mnara wapi?
Babu mbinguni.
Mbinguni.
Yes.
Ona kitu kama hicho. Mungu akashuka kuwazuia. Nyuma yao ilikuwa nini? Wale watu kwanza walikuwa wako kitu kimoja, wanamwamini Mungu, na kwa kipindi kile wakaamua kwamba sasa tunajenga mnara tufike kwa nani?
Yes. Ndio. Kwa Mungu wetu.
Kwa Mungu wetu.
Ndio, ndio.
Na Mungu alipoangalia akaona, hawa jamaa na tayari hii kitu wamefikiria kwenye fahamu zao, hichi kitu kitatokea uhalisia. Akarudi hapa kufanyaje? Kuwazuia. Umeona? Kwa hiyo nyuma yao Mungu alikuwepo, wakawaza hicho kitu, si ndio?
Yes.
Na kwamba kinawezekana, kinawezekana, na kilikuwa kinawezekana, ndicho kikamfanya Mungu ashuke kufanyaje?
Kinawezekana. Ndio. Kuzuia.
Kwa hiyo mind zao ndo zilizoanza pale. Kwa hiyo kama Mungu yuko nyuma yetu, lazima tuonyeshe nini? Mafanikio, to prove. Hakuna njia nyingine ya kuprove. Mafanikio ni sehemu mojawapo ya kuthibitisha Mungu tuliye naye. Ya hatuwezi tukawa tunazungumzia Mungu ana nguvu, Mungu ana nguvu, na watu ambao tunamtegemea Mungu tuna kitu tunaitwa tuna kitu kinaitwa system of advantage.
Yes.
Iko ndo Mungu ameachilia kwetu.
Okay.
Wewe na mtu ambaye hamtegemei Mungu mnapokuja kutofautiana ni kwenye system of advantage ambayo Mungu anakuwa ameiachilia kwa huyu mtu anayemwamini.
Oh yes.
Yes, unataka Mungu adhihirike kwako kwenye biashara kama speed. Wewe utakuta unaenda kwa speed. Kwa hiyo hicho kitu ndio mtu anachokuwa anafaidika nacho kwa Mungu.
Okay.
Sasa kama tena huyu mtu anamwamini Mungu afu anakuwa maskini, that is problem.
Okay.
Yeah, mimi nafikiri hivyo yani.
Yeah. Kwa kweli ni tatizo. Yaani hili ni tatizo.
Yeah.
Kwa sababu ukizingatia maandiko, Biblia inasema Yesu aliishi maisha ya kimaskini ili sisi tuwe matajiri.
Yeah. Ila tutoe kule sisi. Yeah. Of course.
Maana yake kuna gharama Yesu ameshatulipia.
Yeah.
Yaani ni kama unatakiwa kwenda shule, alafu tatizo ni ada.
Ndio.
Lakini anatokeza mtu anakuambia mimi ada nimeshakulipia, kasome. Kwa hiyo kumbe sisi tunachokifanya ni kugoma kwenda kusoma, kwa sababu gharama za kuwa matajiri Yesu ameshazitoa.
Yeah. Yes. Wow.
Ili mlazimu yeye aishi maisha ya kimaskini hapa duniani ili sisi tuwe matajiri.
Ndio.
Si unanielewa? Kwa hiyo kumbe haki ya kufanikiwa tunayo,
Yeah. Kabisa. Kabisa.
mamlaka ya kufanikiwa tunayo, ila sisi wanadamu ndio tumegoma kufanikiwa.
Yeah.
Tumegoma kufanikiwa.
Of course.
Jamani, ili twende mbali zaidi lazima tuzijue kanuni za Mungu za mafanikio.
Yeah.
Na jambo la msingi sana ni kwamba chanzo cha mafanikio, mimi nikazungumza kitu kimoja kwamba ili mtu afanikiwe anahitaji vitu viwili.
Yeah.
Au niseme chanzo cha mafanikio ni engo mbili.
Ndio.
Jambo ambalo litakufanya ufanikiwe, jambo la kwanza ni kufanya kazi kwa bidii.
Yeah.
Kufanya kazi kwa bidii.
Right.
Jambo la pili ni miracle from God.
Yeah. Of course.
Jambo la kwanza kabisa ni kufanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni miracle from God.
Mm.
Sasa kwa mtu ambaye ameokoka, lazima hivi vitu vyote viende sambamba.
Yeah.
Lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, lakini pia lazima ufanye kazi kwa bidii.
Mm. Kweli.
Huwa anafurahishwa na andiko moja linasema hivi, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Kwamba kumbe jambo la kwanza ili mafanikio yaje kwako,
Mm. Kuamini pale.
kuna kuamini.
Yeah.
Sasa unamwamini nani? Mungu. Na sio tu kumwamini, ni kumwamini na kumuishia 100% kwamba at any circumstances, at any situation, Mungu yupo na mimi na atanisaidia nifanikiwe.
Mm. Right.
Unaona?
Yeah.
Alafu sasa you go and struggle.
Mm.
Yaani struggle ni kitu ambacho hakiepukiki ili mtu kupanda viwango.
Yeah.
Ili tupande viwango, watumishi wa Bwana, hatutakiwi kukaa tusubiri Bwana atubariki.
Ndio.
Yaani maombi sio chanzo cha kutufanya sisi tushindwe kutimiza wajibu wetu.
Mm. Yeah.
Maombi hayatupi uhalali wa kukaa.
Yeah.
Maombi yanatupa ujasiri.
Of course.
Maombi yanatupa ujasiri. Ujasiri ndio imani.
Yeah.
Kwa maana yake unaenda kufanya kazi ukiwa na uhakika kwamba nitafanikiwa. Kwa kitu cha msingi sana ni kwamba lazima tuchukue hatua ya kwenda kuanza kufanya kitu.
Yeah.
Maandiko yanasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu.
Yeah.
Maanake lazima uwe na kitu cha kufanya.
Bwana anakubariki.
Ndio.
Yeah, of course.
Sasa mtumishi wa Bwana anasema Yesu aliishi maisha ya kimaskini tuwe matajiri. Anasema pia atakubariki kazi ya mikono yako. Nini unafanya? Kwa Mungu anabariki, anakuinua.
Mm.
Pia anasema hivi, utakusudia jambo nalo litathibitika.
Yeah.
Kumbe anayetakiwa kukusudia ni mimi, sio Mungu.
Yes. Of course. Yeah.
Yaani Mungu anachokiweka ndani yetu ni desire ya kufanya jambo fulani.
Yes.
Desire unaweza ukaifikiria, lakini unahitaji pia kuchukua hatua. Kusudia jambo. Kitabu cha Mithali maandiko yanasema hivi, njia za mwenye haki zikimfurahisha Mungu atazifanya zisibitike, zikamilike.
Mm. Ah. Yes.
Kumbe plans tunaweka sisi ndio tunaweka plans.
Yeah.
Unakusudia jambo, unaweka plani, alafu anasema mkabidhi Bwana njia zako, utafanikiwa.
Mm. Yeah.
Kwa nikishaweka mipango, nikishaweka plans, namwambia Bwana, my plans are here.
Mm.
After that, Yesu anasema kwamba maandiko yanasema kwamba nasi twajua ya kuwa Mungu anafanya kazi pamoja na wampendao.
Yeah.
Maana yake sichukui Bwana, sichukui plan zangu alafu nikamwekea Bwana alafu nikastay.
Mm. Ndio.
Kuna kitu kinasema mkabidhi Bwana, si ndio?
Mm. Yeah.
Alafu pia anasema nitakushauri huku jicho langu likikutazama, nitakuonyesha njia upaswayo kuendea.
Yeah. Likikutazama. Yes.
Kwa hiyo nitakapoweka plans nitamkabidhi Bwana, alafu ninaanza kufanya.
Yeah.
Mungu anafanya kazi pamoja na mimi.
Of
Kwa nikiamka asubuhi namwambia Bwana, ninaenda kufanya kazi.
yeah.
Kama mimi ni mkulima, ninaenda kulima, twende pamoja.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo pale ambapo akili yangu imeishia, pale ambapo nguvu zangu za kawaida zimeisha, kuna muda una tired, lakini you need, unatakiwa ufike mahali fulani.
Ndio.
Mungu anakupa nguvu hata kufanya kazi.
Of course.
Hii kitu ni lili.
Yeah.
Yaani unaweza ukawa upo shambani unalima, nguvu zako za kawaida zinaishia pale kwamba huwezi kulima zaidi ya nusu eka.
Mm. Ndio. Eh.
Si unanielewa?
Yeah.
Unahitaji nguvu zingine za ziada, nguvu ya uvumilivu, ulime zaidi ya nusu eka.
Yeah. Of course. Mm. Ya kukupush.
Yes.
Of course.
Mungu anafanya hiyo kazi.
Kabisa.
Maandiko yanathibitisha. Kuna mtu mmoja ametembea na Mungu katika hiyo hali.
Mm. Yeah.
Yaani Mungu alikuwa anaongeza nguvu za kimwili.
Mm.
Samsoni.
Yeah.
Samsoni anaambiwa akalete govi, akamkamata watu wapige, alafu achune, awakate govi alete.
Mm. Yes.
Nguvu zilitoka wapi? Za kimungu. Samsoni anaenda anakutana na simba.
Mm.
Nguvu zake za kawaida zimeisha. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akaja juu yake. Kwa Roho wa Bwana akamfanya kuwa muscle.
Yeah.
Roho wa Bwana anampa nguvu Samsoni ya kumchana simba.
Yes.
Bado kuna kitu kimoja alikifanya cha ajabu sana.
Yes.
Samsoni amewahi kukamata mbweha 300.
Yeah.
Anakamata mbweha 300 alafu anawafunga mikia yao mienge ya moto.
Yeah.
Ilienda kuteketeza mashamba ya Wafilisti.
Of course. Yeah.
Sasa unaweza ukajiuliza, kwa hiyo nguvu za kawaida tunapata, yaani nguvu za kufanya kazi za kawaida tunazipata pia kutoka kwa Mungu.
Yes. I get you. I get you.
Yes. Kwa hiyo unaweka plans, unamkabidhi Bwana, alafu una apply the role of working together with God.
Yeah.
Start with God, but you have to work.
Yes.
You have to struggle.
Yeah.
Go in struggle, lakini usimwache Mungu.
Of course.
Kwa advantage ambayo tunaipata sisi ni kwamba tunafanya kazi lakini Mungu anatuboost.
Yeah. Wow.
Kwa kitu kingine kinachosababisha hapa tusifanikiwe sana ni uzembe.
Okay.
Uvivu.
Yeah.
Uvivu ni chanzo kikubwa ambacho kinawafanya warokole, watu waliookoka wasifanikiwe. Fanya kazi. Fanya kazi.
Okay.
Yani we need to struggle ili tufike mahali.
Yes.
Kitu kingine, you need to take risk.
Yeah.
Ili ufanye zaidi, ili ufanikiwe zaidi, lazima ufanye zaidi.
Yeah.
Ukitaka kupata mafanikio ambayo hujawahi kuyapata, lazima ufanye vitu ambavyo hujawahi kuvifanya.
Of course. Yeah.
Watu wote ambao wamefanikiwa kuliko wengine, manake kuna vitu wanavyo ambavyo hawa wengine hawana.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia kutake risk. Watu wote waliofanikiwa sana, kuna gharama wanatoa.
Kabisa.
Kuna gharama wanatoa. Kwa hatuwezi kufika mahali bila kutumia gharama.
Yeah.
Hauwezi kuvuna kitu ambacho hujakipanda.
Yeah.
Huwezi kutaka kuvuna gunia 100 wakati ulipanda mbegu ambazo ni za nusu eka. Hapana. Kwa hiyo mafanikio pia yana apply energy ambayo tuna input. The role of input and output.
Yeah.
Roho ya kupanda, the role of kupanda na kuvuna.
Yeah. Yeah.
That is a principle.
Of course.
Sasa sisi tunataka mafanikio wakati kuna hatujaweka kitu.
Tunataka tukavune ambapo hatukupanda.
Yes. Kwa mtu anataka kwenda akadraw money, anataka akadraw million wakati kwenye akiba yake kuna laki.
Invest.
Hapana.
Yeah.
Hapana.
That is problem.
Kwa hilo ni tatizo kwamba watu hatu invest, hatu take risk.
Tatizo letu.
Jaribu, fanya kitu.
Yeah.
Rudia rudia. Kuna mtu mmoja anaitwa Thomas Edison.
Yeah.
Thomas Edison, I say, huyu mtu ndiye aliyetengeneza hizi taa. Taa hizi za umeme.
Yeah.
Amejaribu mara 1000.
Ah. So,
Sio unaweza ukaona hicho kitu. Lakini kuna mtu anaanza kulima hapa, ni kijana analima siku mbili tatu anaona bana sipati chakula, anailisha.
mambo magumu. Yeah.
Mwanafunzi hapa anakula saa mbili tatu anasema mimi naacha chuo. Huwezi kufanikiwa.
Of course. Yes.
Huwezi kufanikiwa. Kufanikiwa kwa kweli, hata kama tumeokoka tunamjua Yesu vizuri, kwa kweli kuchoka, kushindwa ni jambo la kawaida.
Of course.
Alafu mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba hakuna kushindwa isipokuwa ni outcome, ni matokeo.
Yeah. Yeah.
Kwamba nilivyofanya mara ya kwanza kuna kitu kilipelea, ndio maana nilishindwa.
Yeah. Yeah.
Kwa natakiwa nije na mikakati mingine mipya.
Ya kuipush pale.
Yes, ili nifanikiwe.
Yeah, of course.
Thomas Edison anajaribu mara 1000 anashindwa. Kuna soda zingine kwa tunakunywaga 7 Up.
Yeah.
Ndio anajua tu 7 Up, 7 Up.
Yeah.
Lakini Emani yule mtu alijaribu mara 6, ya 7 ndo anafanikiwa.
I see.
Ndio maana anaandika 7 Up. Maana yake baada ya kufeli mara 6 na kuja kufanikiwa mara ya 7.
Wow. Okay.
Ana try.